Tuendelee ama tusiendelee? Nataka nisikie kama tuendelee. Kibaha, Kibaha kama tuendelee, asema je ya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani ndugu yetu Raymond Chokala, kwa heshima na taazima ya wana wa Kibaha, hasa hususan kata ya Tumbi. Kwa jina naitwa Said Jafari Machemba, lakini mwakilisha diwani kama alivyosema mkurugenzi wangu hapa, mzee wangu hapa, mzee wa shamba. Hii ndio Kibaha ambayo tulikuwa tunapenda kuiona. Hii ndio Kibaha ambayo tunataka sasa iende, hasa hususan kata ya Tumbi. Ndugu zangu, sitasema mengi sana. Mheshimiwa diwani kama alivyoeleza mkurugenzi hapa, amepata dharura ya kifamilia. Mimi ameniwakilisha, ameomba wana Kibaha hasa hususan kata ya Tumbi, na anawaona hapa watu mbalimbali kutoka Chalinze, Dar es Salaam, Mbezi, wote mko hapa. Hii ndio Kibaha yetu sasa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa diwani anawatakia heri ya Christmas, heri ya mwaka mpya. Lakini pia ameniagiza ulinzi na usalama hasa hususa kwenye shughuli hii ya leo. Ameandaa kila kitu, ulinzi umekamilika.
Basi ndani ya kufanya hicho kitu ukawa umeajiri vijana, umefunza vijana, ukaweza kulipa kodi. Kama Mheshimiwa Rais anavyotuambia kwamba sasa sio muda kwa ajili ya hela za serikali peke yake. Kuna haja ya sisi vijana ambao tumesoma kwa hela za serikali, tukasomeshwa, basi tupate angalau nafasi ulionayo uweze kutumika kwa namna nyingine. Kwenye hilo mimi kwanza nashukuru sana kwanza kwa Kibaha kunipokea. Lakini pia namshukuru Mungu sana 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 kwa kusimamia, yani yeye bila ya kusimamia hili nisinge kuna baadhi ya changamoto zipo na nini na nini, lakini unapotaka kufanikiwa basi lazima changamoto ukutane nazo. Mimi naamini kwenye kufaulu. Kwa hiyo siko tayari kuona mtu wa nje amefelisha. Kama kufeli basi nifeli mimi kama mimi, lakini sio mtu wa nje amefelisha. Kwenye jambo hili kusema kweli, kwa mapokeo haya yaliyofanyika, basi ni wana Kibaha, wakazi wa Mbezi, wakazi wa mara nyingi wa mkoa wanakuja, wakazi wa mkoa wa Pwani kuna kitu walikuwa wanakikosa, lakini baada ya kuwaletea hichi kitu tunaona mapokeo yake, watu wamejaa, mpaka wanakuja na watu wengine. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Lakini mimi wakati nafanya nilikuwa naamini moja, nitatoa ajira. Hapa nimeajiri vijana na wahudumu na mabaunsa na bodaboda karibia 25 ambao nimewasajili wanafanya kazi hapa, lakini nina ma DJ, nina wapishi, nina watu wa kusave jikoni, na yani watu ni wengi.
Mimi naongea hapa kwa jina maarufu naitwa Mzee wa Shamba, ni mkurugenzi wa kampuni ya Jiji Africa Gonzi Grid Company. Ni kampuni ya kizalendo. Hii ni kampuni ya mtoto wa mkulima. Tumejaribu kufanya uwekezaji huu kwa misaada mbalimbali pamoja na watu wengine kuweza kutusaidia na kutushauri mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo karibuni sana Jiji Africa kwa huduma hizi ambazo mlizoziona leo na itakuwa endelevu. Leo tulikuwa na shughuli yetu ya uzinduzi rasmi na tulitegemea kupata mgeni rasmi angekuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Tumbi, lakini kwa sababu alipata uzuru, kuna mwakilishi wake ambaye amemwagiza tunaye hapa, anaweza akafika kuja kuleta salamu za mheshimiwa diwani. Pia tulikuwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa, pia tulikuwa naye, lakini kwa bahati mbaya naye pia alipata uzuru kwa muda wa dakika za mwisho, lakini ameniachia maagizo yake kwamba anawapenda wafanyabiashara wa Kibaha mjini, tuwe na ushirikiano pamoja, na zinapotokea fursa basi tuzitumie, tusirudi nyuma, kwa sababu kwa faida ya maendeleo ya Kibaha mjini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.